Uchaguzi huo utafanyika tarehe 15. Hebu sasa tupate taarifa hiyo.
Huku joto la siasa likipanda na kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni kuchacha, wanasiasa wamejitosa katika ulingo wa kampeni katika kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge Msambweni.
Kenya nzima wanatuangalia sisi.
Come what may, kwa njia kwa vyovyote tutagawa viti, moja upande ule na nyingine.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC nayo ikiwa katika harakati za matayarisho ya kura hizo tarehe 15 mwezi huu wa Disemba.
Had 9 candidates who were cleared during nomination, and that is the number that we have, I believe, will be on the ballot paper. And as far as our personnel are concerned, we've recruited all our personnel, so now we are in the process of training them.
Afisa mkuu wa IEBC eneo bunge la Msambweni Yusuf Abubakar akieleza kwamba tayari orodha ya wapiga kura iko tayari na hivi karibuni itabandikwa katika vituo vya kupiga kura.
7 days before the election, we are going to paste the register at strategic positions in each polling station. Yes, so that the members of the public can go in advance and check whether they are registered in a particular polling station or polling center, so that they won't be disappointed on the election day.
Kwa sasa maafisa husika wanaendelea kupokea mafunzo muhimu kuhusiana na harakati za upigaji kura kama maandalizi kabambe yatakikanayo kupewa maafisa hao. Kiti cha ubunge cha Msambweni kiliachwa wazi baada ya kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa eneo bunge hilo Suleiman Dori. Mariam Mwacharo, Runinga TV47, kaunti ya Kwale.